Kusaidia watoto pande ile na watu wengine huko. Kwa hivyo niko hapa kifamilia, hiyo ni kofia ya pili sababu ya urafiki wangu na huyu PS. Na wananchi, kwa sababu tuko hapa, wacha niwaambie tu hii ukweli vile huko. Najua Mungu anatuona, watu wanafikiri eti watu wakija hapa wapige maneno hapa siasa, Mungu haoni mambo yetu tunafanya, hata tukidanganya hapa na upuzi, watu wanafikiri Mungu haoni hayo tunasema. Tuseme tu ukweli vile ulivyo. Sisi ni watumishi wa serikali na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea nafasi kutumikia nchi yetu. Mimi na Kibicho, vile mwingine alisema hapa, tumefanya kazi pamoja na tulipewa kazi hii na Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Kenyatta, na tunapenda kufanya kazi pamoja. Sisi hatusosani, hatuna shida kati yetu, hatuna ugomvi, na tunaendelea kufanya hii kazi tunaifanya pamoja. Nilitaka Kibicho aje hapa kwa sababu kuna kitu nataka kusema tukiwa hapa Kirinyaga leo hadharani. Unajua tumekuwa sisi tukipigwa hapa, Kibicho analaumiwa, sijui anasumbua nani. Sasa sisi mtu mwingine analipa watu kutuita sisi wawili eti we are the terrible duo from the office of the president. Eti sisi ndio wale watu wananyanyasa wengine. Sijui mwingine anasema tulilipa watu kubeba kupeleka wapi. Sisi ni watu wa serikali, hatufanyi maneno kama hayo. Ndio ukweli ni kwamba wakati mwingine tunakuwa wakali kwa sababu, wache niseme hata hapa mkiwa hapa, sisi hatupendangi mambo ya upuzi upuzi kubebana hivi, kazi lazima ifanywe. Sababu tulipewa kazi tufanye, na Mheshimiwa Rais wetu ametupea kazi tufanye. Kama nchi inatawaliwa na inalindwa kama boma inalindwa. Boma ina mtu wa kuongoza mmoja. Kuna mtu hapa ako na familia ambayo inaongozwa na wazee wawili? Hapana, familia inaongozwa na mzee mmoja. Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi, ndio rais wetu. Na rais akituamulisha vile kazi inafanywa.